Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu,
Kaka. Ya. Nene! Nene!
yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima. Kama kupenda, nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana.
Tuliamini kuwa umekufa, na toka tuamini hilo, tunapitia mateso makubwa sana katika maisha yetu.
Maina. Maina. Maina taku uelewi Maina, hutaki kuniangalia Maina.
Sengo, sio kama sipendi kuja kukuona, lakini mwenyewe ile hali kabisa umeiona pale jinsi ilivyokuwa. Unamjua fika Zumba ni mkorofi. Hivi siku akinikuta nipo kwenu nafikiri atafanyaje?
Maina, ina maana umevunja ahadi yangu mimi na wewe Maina. Umevunja kiapo cha kaka Maina.
Sengo, mimi sijafanya makusudi. Mwenyewe umeona ile ndoa jinsi ilivyokuwa. Mimi nakupenda na wala haikuwa dhamira yangu.
Kwa hiyo mmeamua msimamishane njiani hapa. Mmepanga mkutane hapa ili mradi mzungumze yenu, si ndio?
Hapana, hatujapanga, tumekutana tu hapa hapa.
Wadogo. Unajua fika kwamba huyu mimi ni mke wangu. Tena nimemuoa kwa mahali ya 550. Yaani ni mke wangu halali kabisa yani. Sasa unapata nguvu gani yani ya kusimama naye njiani sehemu kama hii na kuanza kuzungumza naye?
Nampenda Maina.
Wewe unaongea nini wewe?
Nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Jamani! Kaka, amekukosea nini? Eh? Ina maana unashindwa kuwa na huruma na hii hali yake.
Kama yeye mwenyewe ameshaanza kujionea huruma, mimi ni nani mpaka nimuonee huruma? Nimeshasema sitaki mazoea na mke wangu. Yule mimi ni mke wangu, tena nimemuoa kwa ndoa ya halali kabisa. Sasa kama akiendelea kumfuatilia mke wangu, hii kilichokifanya leo kitakuwa maradufu. Wewe, ni twende nyumbani. Pita! Pita!
Toka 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 toka. Ina maana uelewi? Uelewi? Kupa dakika 2 naomba umetoka kwenye huu mji wangu. Sitaki. Ina maana uelewi, huoni kama mimi niko ndani, huoni nitaka kushughulika, uelewi? Kwa nini unakuwa kichwa chako ni kibovu? Kwa nini unakuwa uelewi? Wewe ni kipofu huoni?
Lakini mume wangu, kumbuka mimi ni mke wako. Hayo unaonifanyia Sistahili kufanyiwa mtu kama mimi. Okay, sawa. Basi mimi naomba nikae hata hapo tu nikusubiri. Ukishamaliza na huyo mwanamke wako, na mimi ningeenda ni kwangu tafadhali.
Semeni, unajisikia unachokiongea? Unajisikia vizuri? Yaani wewe ukae pale, sio? Alafu mimi niko na mwenzako ndani nazagamua nini michezo yangu ile nini, wewe unasikia. Kwa hiyo unataka kupata maumivu mara mbili, sio? Maumivu mara moja na kutosha na kuomba. Nikifumba macho na kufungua, naomba umetoka kwenye mji wangu. Toka!
Mimi ni mke wako. Hebu niangalie basi hata kwa jicho lingine. Usinifanyie vitu kama hivi. Nimekukosea nini?
Upweke, kitabu kimelo,
Ebo, toka! Hey!
kitabu kimeloama,
We angalia kwanza ulivyopauka. Oya we umekuwa kaa gypsum. Oya unateseka, oya unahangaika, we umebugi. Yaani katika vitu vyote unaambiwa usibugi katika kuoa au kuolewa. Zingua yani katika maisha bora ufeli figo kuliko kufeli maisha yani. Bora ufeli mtihani kuliko kufeli maisha. Wewe umefeli, oya we umeniacha mimi, oya we umeenda kwa libwana alieleweki. Oya limekuwa libwana tu hata alieleweki wala nini. Alafu kinachoniuma zaidi, oya we unapigwa pigwa, unakula mikofi, ona kwanza ulivyofubaa yani umekuwa kama gypsum, umekuwa kama tiles. Oya we tiles za chooni. Oya we umefubaa, umekuwa mwekundu kama nyanya za masalo, kuchezea chezea mikofi muda wote, unakula miambakati, unakula mibaga, unakula minagwa, unakula mikofi mindosi. Oya habari zako tunazo, alafu zingine nani naziona yani live bila chenga. Oya we mimi nakuchana oya, sio fresh wala nini yani, bora ungenitunuku mimi yani, mimi umeniacha yani, umeenda kuolewa na jitu tu alieleweki. Oya mimi naniuma, oya mimi na moyo, oya we mimi na moyo, oya sina jiwe, oya mimi nakuchana mwanangu.
Mwakatobe, lakini wewe si unajua kama mimi bado ni mke wa mtu.
Mke wa mtu mimi nilikuwepo kwenye harusi yenu. Oya wewe ntunuku, alafu ile mimi naishi na wewe baridi tu yani, unapokuja kivyo vyote mimi nakupokea. Mimi siangalii nani wala nani. Oya we. Oya. Bana sio kushikana shikana huko vipi kwani? Mbona ile nini yani utembo au? Mbona ile vipi kwani?
Naona unataka. Kwa hiyo naona unataka kunipeleka jela kwa kosa la kuua kwa kukusudia, sio?
Oya we usinitisha la nini? Oya we mimi mwenyewe namba. Oya we kavipi baridi barafu.
Tamba pande zako pande zangu hautambi. Nasemaje? Nakupa dakika 2, naomba uwe umefutika katika hii eneo. Takutoa mshipi, utumbo, ligisi, bandama, kila kitu. Nakuomba tafadhali.
Baridi barafu mwanangu, kama nataka tuzibwage tuzibwage. Mimi mwenyewe namba ile ile. Mimi namba
Mi huwa sina maneno mengi, sina tilalila, waga nafanya vitu. Chukua bwana.
mwanangu. Oya oya oya, huo mwili tu, hiyo minyama tu, hata kwenye sambusa zipo. Oya we, oya oya oya, mimi najaamsha yani kama vipi? Oya oya, jiangalie mwanangu. Sema nini? Sema nini? Oya we, oya oya, sema nini mwanangu? Ile baridi barafu yani mwanangu.
Kwa bado unanitamani, sio?
Wewe tunaliga mwanangu, mimi namba mwanangu. Naenda kuchukua wana kama wote mwanangu. Oya we, fresh mwanangu, au sio? Baridi barafu mwanangu, au sio? Oya we, baridi mwanangu. Fresh yani, na fresh yani. Sema nini mwanangu? Oya oya, nitakutafuta. Nitakutafuta mwanangu. Oya we, oya, utaisoma hii namba. Oya we, sema nini mwanangu? Mimi baridi tu.
zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea
Semeni. Kwa hiyo sasa umepanda vyeo, umefikia hatua sasa unaweka mambo hadharani, sio? Baada ya kuja kuomba talaka kwangu nimeshinda kukupa, sasa unaanza kutumia nguvu, sio? Naongea na wewe. Kuna sehemu nimeshagawa talaka.
Hapana.
Sasa kama bado unasimama nini hapa? Au wewe hujui kama ni mke wa mtu? Yaani naomba nikwambie, serikali inajua kabisa wewe ni mke wangu wa ndoa. Serikali inafahamu kote. Sijatoa kitu chochote. Alo, nakupa warning. Leo ni mara ya mwisho. Siku nyingine.
Wewe ni binti mzuri sana. And to be honest, yani nikikuona unanichanganya sana. Unatabasamu vizuri. Kiukweli unastahili kuwa na mimi. Na kiukweli mimi ninakupenda sana. Na mimi naomba Nikwambie kitu kimoja, ukinipa nafasi kwenye moyo wako ukanihifadhi, mimi sipepesi, lazima nikuoe. Wewe tu niambie, tupange ipi mikakati, tuanze kufanya procedure, nije kwenu tumalize hiyo shughuli. Penda sana.
Najua mpaka kufikia sasa hakuna kitu ambacho unaweza kuniongopea. Dada, huyu unaongea nayo hapa ni mume wangu, tena wa ndoa. Na hayo maneno ambayo anakuambia, hata mimi alishawahi kuniambia kama hivyo ambavyo wewe anakuambia. Lakini mpaka kufikia sasa hivi ni mateso na kunyanyasika juu ya penzi lake. Wewe ni mwanamke mwenzangu, hivyo basi haya ninayoyapitia mimi sasa hivi, ipo siku na wewe utayapitia. Tanda, naomba unipatie talaka yangu. Najua hujui kama kuna wanaume wenzio wengi tu ambao wanahitaji kuipata hii nafasi ambayo wewe umeipata, lakini wewe ndio sababu unasababisha kuziba riziki za wenzako. Hivyo basi ningeomba unipatie talaka ili na mimi nikafungue milango ya riziki kwa watu wengine.
Kwa nini yani ukishaniona mimi nimeseti vitu vyangu, nimepanga, nimeviweka sawa, yani wanakuwa ving'ang'anizi? Listen. Naomba unisikilize kwa makini. Tena ukae unisikilize, vitu vikukae vizuri uelewe. Unajua sehemu ya kunitafuta na kuongelea hizi topiki zako ambazo unaongea sasa hivi. Hapo unapoongea sio sehemu yake kabisa. Unaona kabisa niko na mtu ambaye nampenda, mtu ambaye moyo wangu unamhitaji, mtu ambaye mimi kiuhalisia ndio yani tafadhali. Tafadhali. Nakuomba. Listen. Kim.
Wewe. Sikia nikwambie, yeye unachokifanya sio sawa kabisa. Yaani sio sawa. Na kama mimi ningelikuwa ndo serikali yenyewe, wanaume wa design kama ya kwako ningeshapiga bastola na wasingepata hata sehemu ya kuhifadhiwa zaidi ya kuwatupa baharini. Huyu ni mwanamke mwenzangu. Umeona haya maneno unaoniambia sasa hivi mimi? Nina uhakika ulimwambia vile vile. Je, nielewa vizuri? Sasa mimi nitakuwa mjinga kiasi gani hadi nikukubalie wewe? Ninaamini kwamba hata nikikukubalia haya mateso anayoyapitia huyu dada ndio nitakayoyapitia mimi. Hivi ulishawahi kukaa chini ukajifikiria kwamba mwanamke anatongozwa kwa siku mara ngapi? Ni zaidi ya mara 10. Kwa hiyo ukimwona mwanamke wako anakuheshimu, hajawahi kuonyesha tabia yoyote mbaya mbele yako, basi na wewe mheshimu. Ichukue ile thamani yake kidogo tu, utamuelewa. Yaani umekosa kumheshimu mke wako, leo unamuonyesha dharau mbele za watu, unamdhalilisha mbele yangu, unahisi ni sifa? Sasa sikia nikwambie, iwe mwanzo iwe mwisho kunisimamisha hapa na kuniambia huo upuzi, kuniambia huo upuzi wako ukome.
Wewe.
Kwa hiyo hapo ulipo moyo wako na amani sasa, sio? Umeharibu.
Hapana, nilichokifanya ni kutetea ndoa yangu Tanda, sio kwamba nimekuharibia.
Kweli eh?
Bado nakupenda.
Unatetea ndoa, sio? Ha, njoo. Njoo kwa mmeo sasa.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, najua.
Nimeshindwa. Nilijaribu kumwambia zaidi ya mara kadhaa, lakini hakunielewa. Nimeshamfumania zaidi hata ya mara tatu mara nne, lakini ninachoambulia ni vipigo Manyanyaso na mateso. Kakangu, naumia, nimechoka.
Sawa. Nimeelewa.
Zimelegea, sina nguvu tena. Oh, yani upweke.
Ni wewe au macho yangu yanaona vibaya? Ngoja nikwambie ukweli. Unajua tushaweka msiba na tushakusahau. Hivi hivi ni wewe kweli?
Zile tankolea
Ni wewe?
Ni mimi mwenyewe Mbwela, wala sijafa.
Tafadhali naomba uniambie ilikuwaje.
Mimi sidhani kama kuna umuhimu sana kujua ilikuwaje, ila nimerudi. Kuna mengi sana ambayo nimeyaona na nimeyasikia. Kikubwa ambacho ninachokihitaji kwako, naomba umpe talaka yake dadangu.
Unajua akili yangu bado haiko sawa, lakini kuhusiana na swala la talaka, naomba niwe mkweli bro. Siwezi kumpa talaka dada yako, nampenda sana. Leo, kesho, kesho kutwa, siwezi kutoa talaka. Siwezi, siwezi, hata mnishikie mapanga mimi sitoi.
Kanda, bila shaka unanijua vizuri. Sihitaji yatokee yale ambayo yalitokea hapo nyuma. Unajua kabisa kama familia yangu mimi inaniuma sana katika moyo wangu. Nilikukabidhi dada yangu nikaamini kwamba mikono yako ni salama sana, lakini kuondoka kwangu tu imekuwa tofauti sana. Familia yangu imebadilika sana. Familia yangu ilikuwa imepata shida sana. Familia yangu imeteseka sana. Sasa sihitaji haya mateso sasa yaendelee, kwa sababu Big Kaka nimerudi sasa. Kitu cha msingi, kuna vitu viwili uzingatie, lakini katika vitu viwili nahitaji kitu hichi kimoja. Uje umchukue dada yangu alafu uishi naye kwa amani kabisa, kama ulivyokuwa ukiishi naye zamani kama mke na mume. Kama umeshindwa, mpe talaka dada yangu.
Kama kupenda, nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana. Kama kupenda, nilikupenda sana,
Jana wa zamani atanikataa nani mimi mzuri mrembo, atanipata nani mimi, atanipata ni kuolewa nitafute bwana niolewe mchumba. We ni nani? Mbona sikuelewi?
Ni Mbwela.
Mbwela nani? Mbwela bigi kaka? Acha bwana, tulishazika zamani, matanga tumelala.
Ni mimi sijafa. Aliyekwambia nimekufa amekudanganya. Maina yuko wapi?
Maina ameolewa na Kontawa Zumba,
Kwa hiyo unataka kuniambia Zumba amemuoa Maina?
kaolewa
Sawa.
kwa mume.
Kama kupenda, nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana.
Mke.
Kwa nini unanikimbia? Kwa nini unanikimbia?
Wewe nimesikia umekufa wewe.
Na umemfanya nini mdogo wangu?
Mimi mdogo wako sijamfanya kitu. Ila
Sengo, najua unanipenda, lakini mimi sitaji kuchanganya damu wala sera. Najua unanipenda, ila kuna mtu ambaye nampenda zaidi ya wewe unavyonipenda. Nikupe pole tu kwa kupenda sehemu ambayo hauna nafasi.
Maina, mimi niko tayari kulitumikia gwaride la mapenzi. Najua leo niko nyuma, kesho nitakuwa mbele tu. Naomba nikupe nafasi. Niko tayari kukusubiria, ingawa nitaishi na maumivu makali kwa kipindi chote hicho nitakachokusubiri. Nakupenda Maina.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza.
Katika kitu ambacho sihitaji kumkosea mdogo wangu hata kidogo.
Kivipi?
Naumia sana kumuona mdogo wangu akiwa anaumia kwa ajili ya mahusiano, kwa sababu mimi najua maumivu ya mapenzi, na mimi mdogo wangu sihitaji ajue kitu chochote baina ya mimi na wewe. Yaani sitaki ajue kama mimi na wewe tuna mahusiano. Hivyo basi bora nifanye maamuzi magumu.
Kivipi?
Naomba tusitishe mahusiano yetu mimi na wewe.
Mbwela, yaani tusitishe mahusiano yetu, tuachane mimi na wewe kisa mdogo wako? Hapana, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nakupenda wewe na sio mdogo wako.
Maina, najua sana kama unanipenda sana, hata mimi pia nakupenda sana, lakini naipenda sana familia yangu, na katika maisha yangu sihitaji nimkwaze mdogo wangu, kwa sababu mimi najua wapi tumetoka. Zuri mdogo wangu hajawahi kuwa na mahusiano yoyote yale, na mpaka ameamua kufungua moyo wake kukupenda wewe, basi mimi naamini anakupenda sana, na ninajua tatizo la mdogo wangu. Hivyo sihitaji nije nimpoteze mdogo wangu, na siku akija akigundua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, aisee, sijui itakuwaje. Kama anakufuata tu wewe unamkataa, lakini anaumia kiasi kile. Sasa aje agundue kwamba wewe na mimi tuna mahusiano. Aisee, tuyaache tu haya mahusiano Maina.
Mbwela mpenzi wangu, vitu vingi huwaga nakusikiliza, kila unachoniambia mimi nakuelewa, lakini kwa hili hapana, siwezi. Yaani siwezi, siwezi, siwezi kuchanganya damu. Nimemaliza.
Zile tankolea nkolea sizipati tena.
Kwa hiyo unanichukuliaje yani? Kila siku unafanya kazi ya kunizungusha tu, si ndio?
Lakini Zumba, mimi si nishakwambia kama mimi na mtu wangu.
Alafu isitoshe, hapa kijijini kuna wanawake wengi tu, unaweza ukatafuta mwingine.
Kwa mimi sijaona wengine mpaka nianze kuangania wewe, au sio?
Hapana, lakini mimi siwezi kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Utanisamehe kwa hilo.
Yaani unanichukuliaje yani? Unanionaje yani? Yaani unadiliki yani kunifanisha mimi na uboya wako? Alafu yani wewe huoni fahari yani wewe ukiona mimi hapa kijijini? Yaani kijiji kizima wanajua kwamba mimi ni mtu wa namna gani yani. Alafu wewe yani unaona unataka upoteze hii bahati yani kwa nini?
Mimi sijakudharau, lakini mimi nina mahusiano yangu. Naomba tu wewe unisamehe. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Sikia mwanangu Zumba, ifike wakati kama vipi udemu tunamteka tu, hawezi akakusumbua sumbua kila siku.
Sure.
Yani upweke, upweke, upweke.
Maina, mimi nimeamua kutoka kwenye huu mji kwenda kwenye mji wa wenzangu huko mikoa mingine ya mbali kwenda kutafuta maisha, na naenda kutafuta maisha kwa sababu ya familia yangu pamoja na wewe pia kwa ujumla.
Sawa, mimi nimekuelewa Mbwela. Sina mengi ya kusema, ila tu mimi nakuombea uende salama na urudi salama. Ila tu cha kuzingatia, ukifika huko usije ukanisahau.
Hakuna mwanamke ambaye nampenda na kumthamini kama wewe Maina. Kwa hiyo siwezi nikakusahau hata siku moja. Ila kitu kimoja unatakiwa ujue, kuna baadhi ya watu wanatoka katika miji yao kwenda kwenye miji ya watu kwenda kutafuta maisha, na hii wanaenda kupambana kwa sababu ya familia zao. Wengine wanajitoa kafara kwa sababu ya familia zao. Ni kama mimi leo hii naenda kujitoa kafara kwenye miji ya watu kwenda kutafuta maisha kwa sababu ya familia yangu. Hivyo basi, hata kama ikitokea bahati mbaya leo ukisikia nimekufa huko niliko, basi usije ukaolewa na mtu yoyote yule. Mtu wa kukuoa katika maisha yako ni mdogo wangu Sengo, kwa sababu naamini anakupenda, anakujali, anakuthamini, na pia mikono yake itakuwa salama kwako. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mrithi wangu kwako. Asikuoe mtu yoyote zaidi ya Sengo.
Cha msingi hapo tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu uende salama urudi salama. Hayo mambo ya vifo sio mambo ya kuyazungumzia.
Maina, msafiri kafiri.
Mimi nimekuelewa, lakini tatizo lipo hapo kwenye kuchanganya damu. Mimi nitaweza vipi kuchanganya damu? Wewe na Sengo ni ndugu. Sasa mimi nitaweza vipi kuolewa na Sengo?
Unatakiwa uzingatie hicho ambacho nilichokwambia. Asikuoe mtu yoyote yule zaidi ya Sengo. Na kama ukija ukikiuka hichi ambacho ninachokwambia, basi amini kwamba hautoweza kuishi kwa amani katika ndoa yako pindi utakapoolewa na mtu mwingine.
Sawa, nimekuelewa.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena.
Vipi shemeji yangu?
Ile subira
Umeachwa au mbona unalia barabarani?
Mbwela,
Mbwela amefanya nini?
Mbwela Maina, Mbwela. Maina. Bwana ametoa. Bwana ametoa. Mbwela tupo naye duniani.
Mbwela amefariki? Acha masiara bwana Kipara. Mbwela huyu huyu Mbwela wangu mimi? Hapana, hapana Kipara, unaniongopea.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea.
Sio muda wa kukaa na kulia. Huu muda tungemwombea Mbwela huko alipoenda alazwe mahali pema.
Jamani, Mbwela wangu.
Sengo, naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi bado unanipenda?
Nakupenda sana Maina. Nakupenda zaidi unavyofikiria wewe.
Nashukuru kusikia hivyo. Na upo tayari kunioa?
Maina, kuhusu suala la ndoa la mimi na wewe, nalihitaji hata sasa hivi. Yaani hata sasa mimi niko tayari.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Hapana, sijajua. Ila mimi nahisi ni upendo tu uliokuwa nao juu yangu.
Kabla marehemu kaka yako hajafariki, aliniambia kwamba siku ikitokea akitangulia, nisije nikaolewa na mtu yoyote zaidi ya wewe mdogo wake. Naamini kaka yako anakupenda sana, na ndio maana akachukua maamuzi haya. Na mimi kwa kuwa nilikuwa nampenda, siwezi kukiuka maamuzi yake. Na mimi nimeamua kufanya hivi ili nimfurahishe yeye huko alipo. Naamini na yeye ukinipenda, yeye ndio itakuwa furaha yake. Nakupenda Sengo.
Maina, sitoruhusu hata siku moja nikuone unalia kwa ajili ya usaliti wa mapenzi, ila nitafurahi nikikuona unalia kwa ajili ya upendo wangu kwako. Nakupenda sana Maina.
Nakupenda pia Sengo.
Yani upweke, upweke.
Mama, tayari ushakula?
Ile nini? Mimi chai haipandi.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Ni mkubwa anakuaje?
Poa.
Shwari.
Shega.
Wewe mwanangu. Wewe umepita madrasa mwanangu.
Ah, mimi nilikuwa napita pita tu pale nje pale.
Au sio?
Eh.
Utakuwa una idea mwanangu ya ustazi ushe nini. Kwa hiyo hapa tuseshe muda au vipi? Tunakunja goti tunachukua mtoto au vipi?
Ah, wewe usihofu mwanangu. Kwa hapa alifu inatosha tu.
Dua.
Eh, tunaua.
Sasa nyinyi ndoa gani ndoa ya hivyo?
Sogea. Ete mkono. Unaitwa Maina nani?
Huyu anaitwa Maina Kilapo.
Mimi sikuolewa.
Wewe kausha hapo.
Sasa jamani, hiyo ndoa ya aina gani?
We tena usinitanie na usinitanie kabisa. Ndoa gani? Wewe unataka ndoa gani? Wewe unaona vizuri tunavyogusana gusana vipepusi humu ndani na kugusana gusana vingwala vitako ngwe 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 ngwe, unaona vizuri hapo utaolewa. Kama hutaki kuolewa, hutaki kuolewa, eti ndoa gani? Ndoa gani hii? Usipoolewa mimi wewe sio mwanangu. Na mwagalazi hapa hapa. Lazi yako imekusimama hiyo. Tena usinitanie kabisa nikwambie. Bahati nzuri umepata mwanamume kontawa. Wewe unataka kuleta mambo ya kila nani tu hapa? We! Tafadhali. Hey.
Ete mkono. Oya.
Kwa mali ya shilingi ngapi bwana?
Ah, mali tu. Ngoja mzee. Mali ipo mwanangu, tunakuja kizembe huku. Oya, mali hapa mwanangu.
550. Weka mko. Sasa hapa nahitajika tupate naniliu hapa ubani.
Bwana nini mwanangu? Sio si hapa mwanangu, msingi nani? Msingi si moshi tu. Hii inafaa mwanangu. Yaani hapa
Basi poa.
hiyo.
Poa.
Kama vita tu.
Itafaa hiyo. Maina Kilapo, umekubali kuolewa na Zumba Gangster?
Oya, vipi mwanangu nayumba? Oya.
Maina Kilapo, umekubali kuolewa na Zumba Gangster?
Wewe usikii unachoulizwa? Eh? Usinichanganye nakwambie, tena usinivuruge. Tena usinitanie na usinitanie kabisa.
Oya.
Maina Kilapo, umekubali kuolewa na Zumba Gangster?
Changamka wewe.
Umekubali eh? Oa Zumba Gangster, umekubali kumuoa Maina Kilapo?
Oya. Mimi nakataaje mwanangu? Oya. Mimi nimekubali sheria ile.
Sheria ndio imepita hii.
Sheria. Oya. Oya.
Tena hapo tuondoke.
Baba akapata mwana, mama akapata baba, baba akapata mama, baba akapata mama, baba akapata mwana, mama akapata baba, mwe baba akapata mwana.
Ndonoke kwa ndugu.
Yangu wewe.
Oa babu tulia wewe.
Hapa ni amfajia shehe.
Wewe ashakuwa mke wa mtu tena huyo.
Mnampeleka wapi Maina wangu?
Oa wewe.
Eh?
Wazungu.
Mnampeleka wapi Maina wangu?
Baba akapata mama.
Mama. Mnampeleka wapi Maina wangu?
Sikiliza. Kuanzia sasa hivi yule ni mke wangu. Kaa naye mbali. Nitakupoteza.
Mimi sikuwa na jinsi Mbwela, hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa mimi nafikiri nikifanya nini? Na mama ndo along'ang'ania yote yakatokea.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mke wa Zumba, au sio?
Yaani mimi hata sielewi, maana ndoa yenyewe sidhani hata kama Mwenyezi Mungu ameipitisha.
Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
Baba ishi.
Oya we, oya, oya we.
Hainitishi.
Oya we bi mkubwa, oya we unayumba. Oya we bora nimekuona. Oya Bindilo, oya we unafeli. Oya we unayumba Bindilo. Oya sema nini? Wanaofeli wote wanakaa huko Kigamboni feli huko. Oya we, oya sema nini? Mimi nakusomea makalama yako. Oya we nakuchania mkeka. Oya we nakuchana. We unayumba. Sema nini? Oya we bi mkubwa, we haiwezekani leo unamwozesha binti yako alafu ile hamna cha shehe wala cha nini yani. Unajifanya hata ubani watu hawachomi.
Kausha.
We haiwezekani yani leo unamwozesha mtoto.
Kausha. Mtu inamvaa chake. Upo. Tena nakwambia wache ile yangu mwanangu mimi.
Oya we sema nini? We haiwezekani unamwozesha binti yako yani alafu hamna cha shehe wala cha nini yani. Huo ubani wenyewe hakuna yani, watu wanachoma mimoshi ya sigara, mimoshi ya wida, mimoshi ya mibangi, ni mindumu tu.
Wanakausha wewe.
Oya we watu wanachoma mindumu. Sema nini? Umezingua bi mkubwa, kama vipi ungemleta hata kwetu yani malejendari. Oya we kwa masira, oya we kwa wauni. Oya sisi tungeishi naye fresh na tunatoa mahali baridi barafu. Mwanamke anahitaji matunzo, mwanamke anatakiwa kulelewa. Oya we umemwozesha mwanangu kwa 550. 550 yani unamwozesha we kwa jelo na fisi, jelo fisi. Oya so fresh. Oya we mimi ni uma ujue. Oya so ujichukulie wewe ujue mwanamke piskali. Oya kama wewe chakula cha ubanda nini ukilewa watu wanavesha, alafu ile na mwanao yani unamchukulia hivyo hivyo poa poa. Oya so poa yule piskali ujue. Oya we, oya
Ewe. Niache kabisa yule mwanangu. Mwanangu sijaliwe. Katika
baridi kavipi le mwakatika mama Katika, peleka juu, peleka juu, peleka juu, peleka juu. Mama, wauni, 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 bimdilo katika mama. Wauni, wauni, oya we, kata miuno mama, katika katika mama. Oya, oya bindilo, oya, oya bindilo, fanya hii. Mama.
Mama we.
Fanya hii. Mama, mwanya kaa goli, oya we, oya, oya.
Langu kausha, kausha. Unanienjoy.
Sema nini? Bindilo, sema nini? Baridi barafu, au sio? Baridi barafu. Oya we, oya, oya. Baadaye kama vipi le, we shall meet, au sio? Oya we, baridi barafu. Oya we, sema nini?
Ilikuwaje tulipata taarifa za kufa angali hujafa?
Haya yote ambayo niliyafanya kwa makusudi kabisa. Na nilifanya hivi kwa sababu ya mdogo wangu Sengo. Unajua Sengo alikuwa anampenda sana Maina, ila Maina alikuwa ananipenda sana mimi. Na sikutaka Sengo ajue kitu chochote kile juu ya mahusiano yangu na Maina. Lakini nilivyoona mdogo wangu anapata maumivu makali katika mapenzi, ndipo nikaamua kutengeneza huu mpango ili mimi nisafiri nisionekane katika hichi kijiji. Nikaenda nje ya mikoa huko. Lakini nilipofika kule nikaamua kutengeneza mpango mahususi wa kuleta taarifa huku kwamba ijulikane mimi nimekufa. Bila shaka wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuipata taarifa ya mimi kufa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu ili Maina baada ya kusikia mimi nimekufa aweze kumkubali Sengo na akubali kuolewa na yeye pia. Kwa sababu kama mimi ningekuwa niko hai, basi Maina angekataa kuolewa na Sengo. Baada ya kutengeneza mipango yote hiyo imekuwa tofauti sana. Nimekuja hapa, nimekuta familia yangu imeharibika. Maina ameolewa na Zumba. Familia yangu inateseka sana. Mdogo wangu amepata ulemavu. Na amepata ulemavu kwa sababu ya mshtuko siku ambayo anaolewa Maina. Maina ameolewa katika ndoa ya kihuni sana. Lakini haya yote yanatokea, kinachonisikitisha kwamba wewe upo ndugu yangu Kontawa, mtu ambaye nakuamini, na niliondoka hapa nikikuachia wewe mji, nikaamini kwamba wewe ni mtetezi wa vijana, ni mtetezi wa wazee, kijana ambaye una uwezo wa kuwasaidia vijana na wazee pia. Lakini kwa nini umempa nafasi Zumba akawa yeye ndo mtawala katika hichi kijiji?
Mbwela kaka, nadhani unamfahamu Zumba. Ni kijana mtukutu sana hapa kijijini kwetu. Na mimi isitoshe kuna matatizo kibao, mabalaa makubwa makubwa tayari kashanifanyia. Ilifika stage mpaka alitakaga kuniua, nadhani wewe unafahamu. Sasa kusema ukweli, mimi hilo swala la Zumba nimeshindwa kuliingilia. Mpaka serikali ya kijiji inamuogopa yule kijana. Na hii yote kwa sababu ya hivi vilevi anavyovitumia: pombe, sigara, bange na kadhalika. Sasa niliogopa kuhatarisha maisha yangu kwa kweli, ndio maana nikashindwa kuliingilia hili jambo.
Kwanza nikupe pole kwa yote ambayo amekukuta na wewe pia. Lakini nikutoe wasiwasi, sasa hivi nimefika. Mimi ndo big kaka. Zumba ni mtoto mdogo sana. Kila kitu kitakuwa sawa. Nitahakikisha Zumba anapata maumivu kama anavyowapa maumivu watu. Nitamfundisha jinsi gani binadamu anavyoishi.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Na wewe uwe unaacha uvivu, wewe unafanya mazoezi mkono, sawa?
Umepajuaje hapa?
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Na wewe uwe unaacha uvivu, wewe unafanya mazoezi mkono, sawa? Wewe umepajuaje hapa?
Nimeulizia mpaka nimefika.
Na kwa nini umekuja huku?
Siwezi kukaa peke yangu, ndio maana nimekufuata.
Sasa kwa nini hukunipa mimi taarifa?
Huu sio muda wa kuniuliza maswali.
Zile tankolea nkolea sizipati tena,
Semeni.
Semeni. Nenda katika ile nyumba.
imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama,
Vipi?
Poa.
Kama kawaida. Mbona hivyo asubuhi asubuhi nje hapa vipi bwana?
Nimejisikia tu ndani nimeona joto.
Mimi leo nimemiss kula pilau yani. Kwa hapo yani hakikisha hapo unapata mchele, nyama na vitu vingine. Alafu hakikisha pia kwenye hiyo hela tunapata na soda yani. Umenisoma?
Kwa 1000 hii.
Kwa hiyo hela wewe unaiona ndogo yani. Yaani buku yani wewe unaona ndogo kwako, si ndio? Alafu watu wanasema hivi, ukishaoa yani unakuwa umeoa jiko yani. Kwa hiyo yani wewe hapo ndo utajua yani hapo unafanyaje ili mali sisi tule. Wewe ndo mtu wa kike. Umenisoma eh?
zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Wasikia dogo? Yaani wewe ndio uelewi mwanangu, au sio? Wewe ndio unafanya nini kichwa ngumu yani, hutaki hata kusikia yani mtu anasema nini yani. Mara ngapi nimekwambia uachane na mke wangu? Uache tabia ya kufuatilia mke wangu. Eh? Kwa nini unafanya wewe ndio kidume sana yani eh? Unajua kusalandia, si ndio?
Blaza, kuwa mstaarabu. Yote ya nini hayo? Milo ni dada yangu tu na hamna utofauti wote baina yangu mimi na yeye, ila wewe unajiogopa tu.
Wewe unajua ustaarabu wewe? Eh? Alafu dada yako ni kivipi yani dada yako? Eh? Mbona mimi sikujui katika familia yao kama wewe ndugu yako yule. Yaani sikiliza. Sitaki mazoea na mke wangu. Yule mimi ni mke wangu. Nimemuoa kwa 550, ni mali yake ni 550. Nimeacha kula kushe langu nimeenda kumuoa yeye. Kwa hiyo unakuja anakwenda utani utani tu yani juu yake. Unanisikia? Yaani wewe na hao wajinga wenzio yani. Sitaki mazoea na mke wangu. Kwanza wewe unanichukuliaje yani? Ha? Au unataka kuniambia kwamba Umenisahau yani. Sasa nataka kunichokonoa imadi muone makali yangu, si ndio? Sasa nakwambia hivi, achana na mke wangu. Tabia ya mke wangu sitaki. Yaani ife leo. Naambia hao wajinga wenzio pia. Yoyote nikikuta yuko na mke wangu, yaani sasa hivi siimbi naye. Anacheza ngoma kama segele yani. Kuku maji wewe.
Haya bwana, wewe si championi. Da, sema dharau. Ana taji lami aliyoona.
Hivyo Bindilo, yaani unavokuwa akili yako inashuka chini, si ndio? Yaani umekuwa ni mama wa hovyo, si ndio? Hivi ulitumia akili gani kumwozesha yule mtoto? Yaani unaenda kumtia shimoni mtoto mzuri kama yule. Sikiliza, kumbuka yule mtoto nimeachiwa mimi nimlee. Na kama tafeli nitafeli mimi, sio wewe. Ukaja kurupukurupu kuja kumchukua yule mtoto nia na mazumuni uishi naye. Kumbe wataka kumuingize kwenye dimbwi. Sasa unamuozesha kwa mauni.
Hivi wewe chizi nini? Wewe ni chizi tena mwenda wazimu kichaa uliozidiwa. Wewe yule mtoto anakuhusu wewe? Mbona mwanzoni hapo ulishindwa kumlea? Leo saizi ndo namtaka eti mtoto wangu. Hivi wewe umechanganyikiwa wewe? Yule mimi sasa hivi nimeshamwezesha. Na mimi ndo ujue kwamba mimi ndo mzazi. Mimi ndo niliobeba mimba miezi 9. Uchungu wote na ujua mimi. Kwa hiyo swala la kuniambia eti nini sijui nini, sijui kinyama gani kwa, naomba ukome.
Wewe mama wewe. Wewe si ndio ulileta kwa ngwasa zako kuja kumchukua yule mtoto? Mimi nikwambia ana shida yule. Ulimkuta anaishi kwa shida yule. Sio kuta analala mtoto uko vizuri kabisa. Sikiliza. Wewe nadhani hunijui vizuri. Ile ni damu yetu sisi. Yule mtoto wa marehemu kakaangu. Roho inaniuma kumkuta vile. Na yule mpumbavu mmoja. Hivi ulishakusikia mtu anaolewa kwa 550? Dunia hii. Wewe akili yako kidogo imeyumba eh? Sasa sikilize, sina mengi. Nachotaka mtoto arudi mikononi mwangu. Basi. Sitaki kupuuzi mwingine. Sitaki kubishana na wewe. Sababu wewe kidogo akili yako ishaliwa. Ishaliwa akili wewe.
Kaka kwenyewe alishakufa. Ameniachia mtoto yule bado mdogo sana. Sasa wewe unavyoniletea mizinguo yako, nitawazingua ukoo wa Kilapo wote. Usinione hivi, nitakuzingua tena mimi. Eti namtaka Maina, eti namtaka Maina.
Wewe mama.
Ushindwe.
Wewe mama, akili ishaanza kukuluka. Nisikilize kwa makini. Maina ni wa ukoo wetu, sio wa ukoo wenu. Mimi nina mamlaka ya kumsimamia Maina akaolewa na mtu sahihi. Nachokitaka kavunje mikataba na mpumbavu mwenzio. Nimemaliza. Nikija hapa nimkute Maina yuko hapa.
Maina sivunji. Kwa taarifa yako.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Utajijua mwenyewe. Mimi ndio nishawaambia, nishawezesha wewe kimpango wako. Kwenda zako.
Babu.
Unamwona mtoto?
Zileta nkolea nkolea, sizipati tena, nimemzoea.
Sasha, napitia kipindi kigumu sana, mpaka kuna muda natamani kujiua kwa maisha ninayopitia. Yaani sistahili kabisa kuishi. Zumba ananitesa sana, naumia Sasha. Kuna muda nikimwambia nipo kwenye siku zangu, anataka kuniingilia kinyume na maumbile, na bado pia haitoshi, ananiachia buku buku hii ya Tanzania unaijua wewe, alafu pia anataka kula vizuri, pilau, ikiwezekana hata ndizi nyama. Hivi fikiria kweli, hii ni haki? Ni haki Sasha? Sijui Mwenyezi Mungu nimemkosea nini mimi. Nateseka na sina mtu wa kunisaidia.
Pole sana rafiki yangu Maina. Unajua mimi namchukia sana huyo Zumba. Yaani namchukia kutoka ndani ya moyo wangu. Ni mwanaume ambaye ametia dosari kwenye maisha yangu mpaka leo. Yaani kuna doa katika ndoa yangu.
Yaani sijui nikuelezee vipi ujue namna ambavyo simpendi, sipendi hata kumuona. Yaani namchukia mno. Yaani amesababisha mpaka leo nina alama kubwa kovu katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata riziki, nimeolewa, lakini sina amani kwenye ndoa yangu. Sina amani na mume wangu. Yaani sijui nikwambie nini, ila pole sana rafiki yangu. Zumba si mwanaume. Yaani ni mwanaume ambaye hajui thamani ya mwanamke, anafanya wanawake kama chombo cha starehe kwake. Maina, wewe mwenyewe ni shahidi, unakumbuka kitu ambacho Zumba alinifanyia siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Ni mwanaume ambaye alifanya tukio la kunibaka, kijiji kizima hichi kinajua. Niambie, ni jambo dogo hilo? Ni mwanaume gani sasa hivi anatokea, anakuja anaamua kukuoa, kukuweka ndani, mwanamke ambaye umefanyiwa kitendo kama hicho? Kipara ni mwanaume sahihi sana, ni mwanaume mwenye ujasiri, ameweza kunifuta machozi. Namshukuru sana Mungu.
Nimechoka Sasha, hata sijui nimfanye nini, na ikiwa sina nguvu wala msaada wa mtu yoyote.
Rafiki yangu Maina, unatakiwa ukaze. Wewe ni mtoto wa kike, ukaze kike. Nikushauri kitu, ukamtilia sumu na afe.
Sumu tena?
Unashtuka nini?
Pole kwa matatizo yaliyokuta katika familia yako.
Asante, nimeshapoa, ila ni majukumu yangu, kwa hiyo bado ni kitu cha kawaida kwangu, kwa hiyo wala usijali.
Kwani mimi sipaswi kujua matatizo ya familia yako?
Hapana, unapaswa kujua. Kwa nini ukaniuliza hivi?
Ulishinda hata kunipigia simu ukanipa taarifa?
Megi, kwa hilo nimekosea sana, naomba unisamehe, lakini sikuweza kupigia simu kwa sababu sikutaka nikuchanganye kutokana na wakati uliopo sasa hivi. Uko katika kipindi kigumu sana cha mitihani, muda mchache tu unaingia katika mitihani. Najua na huu ni mwaka wa mwisho ambao unatakiwa umalize chuo, kwa hiyo sikutaka nikuchanganye na kitu chochote kile. Nikaona tu nije, na lengo langu sikutaka nikae sana, nilitaka tu nije kwa ndugu zangu wanione, niwaaminishe kwamba mimi nipo hai, kwa sababu walio wengi walikuwa wanaamini kwamba mimi nimekufa kweli. Unajua kitu gani ambacho kilitokea kwangu? Hakuna kitu usichokijua. Kwa hiyo niwie radhi kwa hilo ambalo nimelifanya. Niliamini tu nikimaliza muda mfupi nitarudi tu Arusha, ingawa sikupenda sana wewe kuja huku. Ndio maana nilikwambia wewe upambane na masomo sasa hivi, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Sitaki uchanganye kitu chochote kile. Umebakiza muda mchache sana wa kumaliza masomo. Mimi nipo tu. Sasa basi, kesho Mungu akipenda, ujiandae urudi nyumbani.
Hapana, sitaenda kokote. Nitasubiri mpaka matatizo yatakapoisha, tuondoke wote. Kwangu mitihani sio kitu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe kwanza, vingine vitafuata baadaye.
Sawa, kama umeamua hivyo na kama unahisi Hautaweza kuathiri masomo yako, basi haina shida. Kama ni hivyo, kuna kazi naomba unisaidie.
Zile tankolea nkolea sizipati
Usijali, nitakusaidia kwa sababu ndio kila kitu kwangu.
tena, ile subira yangu
Nakupenda sana.
imekula kwangu, nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Wala fujo zimelegea, sina nguvu tena,
Wenyewe.
yani upweke, upweke, upweke.
Maina. Laiti kama ungekuwa unatambua mimi baba yako mdogo, usingetuvua ndugu zako wote nguo.
Hapana ba mdogo, sio makosa yangu. Mama ndo ame
Kelele wewe. Mpuzi wewe, huna adabu, huna heshima kabisa. Yaani wewe umeamua kutuaibisha, si ndio? Umetuaibisha. Ulishatuvua nguo tayari. Haya, upo hapa, wapi hapa? Kwa nani hapa?
hapa ndo nyumbani kwangu.
Oa vipi?
He? Mi vipi? Wewe ni mpuzi eh? Na wewe ni nani?
Huyu ndo mume wangu. Mume wangu huyu baba mdogo wangu.
Oa unasemaje?
Mimi nasemaje? Baada ya mimi nikuulize wewe unasemaje? Wewe unamjua vizuri? Unamjua vizuri huyu? Wewe ni mpuzi eh? Maina, tuondoke.
Hebu nisikilize. Huyu wewe ni mwanao, sawa eh? Lakini mimi ni mke wangu. Nimetoa 550 yani nimeenda kumuoa yani.
Mpuzi wewe. Huyu ni mke wangu. Nimetoa mahari 550. Kwa hizi ni ya nani? Hivi kuna mke wa 550?
Kwani wewe hiyo hela unaichukulia ndogo kabisa yani. Nimechakula kushi yani na wanangu maskani yani nikisema hii hela ngoja niweke nikamuoe mchumba, mtoto huyu hapa mkali nini, nimemchukua nimemweka ndani, ni mtoto kigoli nini, mtoto mkali binyu binyu panyu kabisa yani. Alafu wewe unakuja eti mwanangu mwanangu mwana. Siku zote mwanangu wewe ulikopo wapi yani mpaka unakuja hapo unasema kwamba wewe mtoto wako.
Wewe huna adabu eh? Huna heshima eh? Nisikilize, nadhani unijui. Wewe hunijui. Huyu ni mtoto kazaliwa. Sawa? Na ndugu zake anao. Kaa ukijua ni mtoto wa watu, nitakuumiza. Tuondoke Maina.
Oya. Yaani umekuja kwenye maya yangu, nyumbani kwangu. Alafu unataka kumchukua mke wangu yani uondoke naye kirahisi rahisi yani. Unajiweza yani eh?
Unataka kufanyaje? Unanijua vipi? Unanijua mimi?
Kwani wewe vipi?
Eh?
Unataka kufanya nini yani?
Unanijua vizuri?
Wewe si kidume? Wewe si kidume? Ngoja.
Maina, unaona?
Ba mdogo, mimi naomba tuende nyumbani, mimi nitakuja tutaongea.
Naibika mimi, naibika nguo.
Wewe si kidume wewe.
Naonekana mimi sio.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena,
Maina.
Sengo.
ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Umefuata nini tena hapa? Mbona unataka kujitetea matatizo mengine lakini Sengo.
Maina. Niona mimi nimeshindwa kuvumilia.
Kumbuka hizo zama,
Kuja. Rudi hapa. Vipi hapo? Wewe nimekwambiaje?
Nimekuja kumwona Maina.
Umesikia naumwa au? Au alikwambia?
Mume wangu, naomba muonee huruma.
Wewe rudi hapa wewe. Uone kama mimi niongee lugha gani yani? Maana yake lugha ninayozungumza nahisi kama vile uielewi yani. Na wala hauijui eh. Kwa hiyo unataka nizungumze lugha ambayo hujai kuisikia na wala hata hujui imetokea wapi. Nishakwambia kaa mbali na mke wangu. Sitaki masiara na mke wangu. Umefuata nini hapa?
Maina.
Napozungumza nahitaji kitu kifuatwe. Unasikia? Alafu wewe ndio unampa jeuri huyo. Anakuja kuja kila mara hapa. Unasikia? Endapo ukiendelea tena kuja hapa, nitaondoa hiki kichwa chako. Yaani nitakukata kata kichwa. Umeelewa? Napoongea naomba unisikilize na unisikie. Unasikia? Ah, toka. Toka! Toka.
Sasa Bwana Tanda, mimi nimekuiteni hapa baada ya mke wako kuja kuniambia matatizo ambayo mnayoishi nayo. Nikaona ni vyema nikuite ili tuliongee, mjaribu kumaliza tofauti zenu, maana nyie mmekuwa ni kila, yaani ndoa yenu imekuwa ni ya matukio kila kukicha. Yaani imezoeleka sasa hivi ukisikia tu kelele basi unajua ni Semeni na Tanda, kitu ambacho si kizuri sana. Nimesikia kwamba umekuwa unampiga, unamnyanyasa, unamtimua nyumbani, analala nje, lakini pia huko huko ulikomtimua akikimbilia unamfuata huko unampiga, vitu ambavyo kiukweli mimi vinaniumiza kiakili. Na ukiangalia umri wenu bado ni mdogo sana. Mlitakiwa muishi kwa upendo ili vijana wengine ambao hawajaingia kwenye ndoa waone umuhimu wa kuingia kwenye ndoa. Na ikizingatia kutokana na sheria na imani za dini yako, mwanamke kama mmechokana au wanandoa mmechokana, basi mna hiari ya kutarakiana. Maana hata siku unafungishwa hiyo ndoa uliambiwa kabisa, ikitokea tofauti ya kuachana, achaneni kwa wema. Eh? Huu ni ubavu. Asili ya ubavu ukiukunja kwa nguvu unavunjika. Ukishauvunja unaingia hatiani, serikali haiwezi kukuacha. Unatafutia matatizo ndugu yangu. Eh?
Mwenyekiti, naomba unisikilize kwa makini. Mimi sitoi talaka, siwezi kutoa talaka. Naona umeshadadia sana hili swala. Alafu unajua kabisa mimi nina kazi nyingi za kufanya, mashamba kule yananisubiri. Mimi ni mtu ambaye niko busy sana. Nimeitikia huu wito, nilikuwa na kuheshimu sana, lakini nashangaa kumbe wito wenyewe ni wa kusisitiza nitoe talaka. Afu naona kama una shobo sana na mke wangu. Unamtaka eh? Sio? Unamtaka. Ndio maana unasisitiza nitoe talaka ili wewe umiliki mali, sio?
Mbele yako sio? Yaani Tanda unaamua kunivunjia heshima na utu wangu. Sikiza nikwambie. Kwanza koma kuninyoshea kidole. Hapa ninaongea kabisa, narudiwa kama ni hili jambo linanikwaza na linanikera. Usinichukulie tu kama ni wanakijiji tumezoeana kuishi kiundugu tu, kiujamaa. Hapa nipo chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni kiongozi wako tu. Lakini achilia mbali uongozi Tando. Wewe ni mdogo kwangu, mimi ni kaka kwako. Fikia tu unanitusi mbele ya binti ambaye ananiheshimu, ananipa heshima zote kama kaka.
Mwenyekiti, serikali ina vitu vingi sana vya kufanya. Unajua kama kuna swala la viwanja kule, serikali inatakiwa idili iwekeze nguvu sana kule, watu wapate haki zao. Swala la mifugo na wakulima hamjalitatua bado. Unakuja unadili na kesi ya mahusiano, kesi ya mapenzi.
We ni mchungaji, sio? Wewe ndo ulitufungisha ndoa. Wewe ndo shehe. Narudia, wewe ndo shehe. Nisikilize vizuri. Siwezi kutoa talaka. Otherwise kama wewe ndo unataka kumuoa mke wangu. Alafu wewe unajua kitakachokukuta, unajua.
Au Tanda siku hizi naona unavuta bangi.
Zile tankolea nkolea sizipati tena,
Pole sana.
Umeona tabia yake, yaani ameshindwa kukusikiliza hata wewe mwenyekiti. Inaniuma.
Kijiji changu kinaharibika kabisa. Yaani vijana wamekuwa hawaeleweki. Lakini pole sana. Nikwambie tu kwamba acha tutumie hekima. Tutumie hekima kulimaliza hili. Ikishindikana kabisa, basi tutampeleka ustawi wa jamii. Wale watadili naye atanyoka. Sawa mama?
wala fujo zimelegea, sina nguvu tena. Oh.
Nimetoka hapa. Nimeenda kwa Maina kaka. Zumba kanipige.
Yaani wewe dogo ujue unazingua sana yani. Yaani unazingua kinoma. Inafika wakati unanipa mimi wakati mgumu sana. Hivi kwa nini unanipa mimi wakati mgumu? Hili jambo si nimekwambia mimi? Nimekwambia achana na hili jambo. Achana na Maina. Yaani wewe unatoka unaenda kwenye nyumba ya mtu, unamfuata mwanamke wake. Huoni kama inaweza kukuletea matatizo? Yaani unanipa mimi wakati mgumu sana. Lengo lako nini? Unataka wakakukate na mikono kabisa, sio?
Kaka, mimi nimevumilia lakini nimeshindwa. Kana nikaona bwana nikamwone Maina.
Umeshindwa nini wakati mimi nimekwambia niachie hilo jambo mimi nitalimaliza? Hili jambo linahitaji akili, sio kukurupuka kama hivyo ambavyo unavyofikiria wewe. Si rahisi kama hivyo ambavyo unavyofikiria wewe. Sasa iwe mwanzo leo na mwisho leo. Usende kwa Maina. Semeni. Semeni.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama, nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima.
Mbona unalia? Shida nini?
Kaka, mimi nahitaji amani ya moyo wangu. Nilikuwa nimeenda kwa mwenyekiti na Tanda kwa ajili ya kumshtaki anipatie talaka, lakini Tanda ameishia kumtukana mwenyekiti na mimi pia, na amenitishia sana kaka maisha yangu.
Hivi una akili gani wewe? Eh? Mpaka ifike kipindi kwamba mimi sister nikutukane, sio? Mimi nimekaa na wewe mara ngapi? Yaani wewe unajisikia raha sana unapokuwa unalia lia kila wakati. Kwa hiyo unapenda kuonyesha udhaifu wako kwa watu wajinga. Tanda ni mjinga, ni mpumbavu. Lakini bado tu unaenda kumpa mbawa. Eh? Ajione yeye ndo mwanaume sana, si ndio? Unampenda sana? Mara ngapi nimekwambia achana naye alafu mimi ndo nitamfuatilia? Sikia. Wewe unaniumiza kichwa. Sengo ananiumiza kichwa. Nitaondoka tena, nitawaacha mumalize wenyewe jambo lenu.
Hapana kaka, usifanye hivyo. Mimi nilienda tu kwa ajili ya kuhitaji talaka niweze kuwa na amani kaka yangu. Usiondoke.
Kama alikuja kukuoa hapa na mimi ndio ambaye nilishika mkono, sawa sawa, atakuja kukuacha hapa. Sijui umenielewa? We muache tu. Yesi mwanaume. Yesi haijui thamani ya mwanamke. Achana naye. Usiende kuonyesha madhaifu yako tena. Usije ukamuonyesha tena machozi yako. Sitaki nizione hizo issue. Na nikija nikiziona, Mimi naondoka hapa.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena.
Sawa kaka.
Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Dogo vipi? Mbona umekaa kinyonge hivyo namna hiyo?
Nakumbuka hizo zama
Dharau tu sister. Kwani watu kijiji hiki mimi wananichukuliaje? Mimi nataka kuletewa dharau hapa. Nimefuatwa na mshikaji ananiambia mimi natoka na mchumba wake. Anasumbua kila siku mitaani ninapokutana naye. Anaambia mimi namsumbua sana mke wake. Anaambia anatoka na mke wake. Wakati wa mke wake mimi namchukulia kama dada yangu tu.
Ni nani huyo anayekusumbua?
Sio Zumba.
Sasa mdogo wangu, hebu achana naye. Vitu kama hivyo vidogo vidogo nenda serikalini. Sasa vitu kama hivyo mdogo wangu ndio vinakupa stress, umekaa unalaa, mimi nikajua ujala. Hebu tuachane na hayo kwanza. Kuna jamaa mmoja hapa kijijini anaitwa Tanda. Unamjua?
Ya, namjua.
Ananitaka.
Sasa sister, hiyo unaogopa nini? Hiyo kwangu mimi naona kama chikopa. Mimi naona kwangu bless tu. Kwa sababu yule ana mawe, unajua yule ana mawe. Hii ni pesa, unajisahau dada, unajisahau sister.
He? Unajua, sikia nikwambie, aliniambia ana viwanja lakini mimi yule sijamwamini mwamini sana.
Kwangu mimi najua anamaanisha na naamini anamaanisha. Ila hofu yako.
nikakujali zaidi ya jana, ila umaarufu sina, yani na nuru sina. Oh.
Mamu, vipi?
Zile tankolea
Poa Maina,
Hivi Mariamu, mimi na wewe tuna ugomvi gani? Mariamu akunitenga mimi wewe kweli?
sio kwamba nashindwa kutembelea rafiki yangu, ila kila nikimfikiria mumeo namuogopa. Si unajua mumeo alivyo mkali.
Sasa wewe pale unamfuata Zumba au unanifuata mimi? Sikufichi Mariamu, sina hata amani na maisha yangu. Napitia kipindi kigumu sana. Yaani sielewi kabisa hivi unavyodhani ile ndoa Mwenyezi Mungu ameihalalisha kweli?
Pole sana rafiki yangu, sijui kama hii ndoa imehalalishwa au haijahalalishwa. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Si unaelewa pole ilivyoolewa kinguvu. Hivyo nafikiri tunaweza tukafanya nini?
Kiukweli Mariamu, nimechoka. Napitia changamoto nyingi sana na sina hata wa kunisaidia. Mamangu mwenyewe ndo kama vile unavyomuona. Lakini sawa, acha nimwachie Mwenyezi Mungu.
Sawa, inabidi tuvumilie kwa vile ndo ushaolewa. Utafanyaje shoga yangu?
Ah, basi mimi naenda zangu hapo gengeni.
Sawa.
yani upweke, upweke.
Mwenyekiti, mimi mwenyekiti nimekuja kwako nikiwa na niseme ni malalamiko, lakini pia niseme kama kupotewa na mwanangu. Mwanangu kapotea. Lakini kupotea kwake sio kupotea labda kapotea njia, kwamba kaolewa pasina sisi kujua. Yaani hapa napokuambia mimi nilikuwa sijui chochote. Shangazi zake hawajui. Tena basi bora angeolewa na mtu wa maana. Kaenda kuolewa na mtu ambaye hajielewi. Kaolewa na muhuni. Yaani mtu ambaye hana busara yoyote. Nimeenda mimi kwake kutaka kujua ukweli. Kilichonikuta Mungu anajua. Yaani nimetimuliwa na Zuna. Mapanga huku na huku, wauni. Hivi mwenyekiti, nikuulize, kuna ndoa ya kuolewa kwa 550?
Ndugu yangu Milambo, kwanza ulivyoanza sentensi zako kama umepotelewa na mtoto, kiukweli akili ilikuwa ishaanza kuvurugika. Ila jambo uliloongelea kikweli mimi nimelisikia. Nimelisikia kwamba Maina ameolewa na Zumba kwa shilingi 550, ubani sigara.
Mimi nikapata picha kweli katika akili ya kawaida, huyo mzazi mwenye akili ya kukubali binti yake achukuliwe. Mimi nashindwa kuelewa kwa kweli. Lakini katika chunguzi zangu, shida sio la mtoto wa kike. Shida lile tatizo lile ni la mama mzazi. Kwa sababu ukiangalia malezi anayempatia yule mtoto ni malezi ambayo hayapo katika mila kabisa na tamaduni za kijiji chetu. Lakini ukiangalia mwanamume mwenyewe aliyemuoa, subhanallah, yule kijana ni mbabe, yule kijana ni mtukutu. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti haniheshimu hata kidogo. Nimejitahidi, tunakuwa tunatoa taarifa polisi, waishamsomba hapo mara kadhaa, sio chini ya mara 6 mara 7 wanampeleka huko, lakini anarudi, yani mambo yake ni yale yale. Na kwa kuwa jambo limeshafika kwangu, mimi niseme kwamba sio kila jambo serikali bwana anaweza kulifanyia ikachukua maamuzi. Kuna mambo mengine lazima busara za wanafamilia, wanandugu, mkae, mjadiliane, mpate mwafaka. Na mimi nikushukuru tu kwamba umekuwa mpole, hata kama umetimuliwa na mapanga, pole, ndo majukumu ya mzazi hayo. Najua inauma kwa kweli. Hakuna mzazi mwenye busara anaweza kupenda hilo. Ila mimi nitawaita wazee wangu wa baraza. Nitakaa na wazee wangu wa baraza, tutajaribu kulidiscuss hili jambo kwa kina. Mimi nadhani majibu tutakayopata nitarudi kwako.
Baada ya kufa baba yake, mimi ndio kaachia majukumu ya kumlea yule mtoto. Sasa wakati naendelea kumlea, mama yake akaja. Kaja na kelele zake toka huko, nataka mwanangu nikamlee mwenyewe na nini. Nikaona bwana huyu ni mtoto na yule ni mama, nikaamua kumwachia. Sasa hapo maadili ndipo alipoanza kuharibika. Yule mtoto mpaka sasa hivi yuko hatarini. Kwa hiyo nikaona ni bora, kwa sababu wewe ni mlinzi wa huu mtaa wote na ndio mkuu wa usalama, nikufikishie hizi taarifa au kesi hii uweze kunisimamia, kwa sababu mimi siwezi. Wale mabwana wana kampani kubwa, wataniua.
Mimi niseme tu jambo la msingi kwamba jambo lako mimi nimelichukua.
Sahihi.
Nitajaribu kuita wazee wangu wa baraza.
Sawa.
Tukae tukiangalie, maana huwezi kumchukua mtoto wa mtu kama paka bwana.
Sahihi kabisa.
Sijui kama utaendelea kubakia hapa kijijini au utarudi kijijini kwako, ili kama utakuwa umeondoka, utapokuwa umepata mwafaka tukuitishe.
Kwa mujibu wa ratiba zangu mimi nitaendelea kubaki hapa kwa sababu siwezi kuondoka bila yule mtoto.
Nimemzoea zoea, simuoni tena, ile subira yangu imeniponza.
Wapenda nao naona mkiongozana hivi, unaonaje kama huyu mimi ndo ningemuoa yani? Angekuwa mke wangu yani, ingekuwaje? Yani binti mzuri, mtoto mrembo, mweupe. Eh?
Nani umuoe wewe mke wako? Mwanamke gani anaweza kukubali kuolewa na mtu kama wewe? Kwa nini una heshima wewe? Basi sawa, usiniheshimu mimi, basi muheshimu hata mume wangu, mtu ambaye anajua thamani ya utu wangu.
Unajisaulisha, si ndio? Yaani umesahau kwamba mimi ndio niliyekutoa usichana wako yani. Yaani mimi ndio mwanaume wako wa kwanza yani. Nimekuonyesha njia kwamba njia hii ndio sahihi. Alafu huyu boya ndio akaja na yeye akaja kufanya kwamba hiki mbele mbele na akaja kukuoa yani. Yaani bila mimi uboya asingekujua wala nini yani. Na wala asingejua hata huo utamu wako ukoje. Mimi ndio mwanaume wako wa kwanza. Mimi ndio nimekuonyesha njia. Mimi ndio kidume, hakuna mwingine yoyote yule.
Zumba, sio kwamba kila mpole ni mjinga. Sawa, mke wangu umemtoa usichana wake, lakini sioni haja ya kumdhalilisha na kumkebei. Unajua, sio kwamba siwezi kukufanya chochote kile, ila huwa sipendagi lawama na familia yako na ya kwangu pia, kwa sababu mimi na familia yako tuliishi kama ndugu. Huku unapoelekea sasa, naweza nikavunja udugu na kuweka pembeni, alafu tukaja kuonana wabaya. Ondoke.
Ngoja nikwambie. Yaani kwenye hiki kijiji Hakuna boya yoyote yule ambaye anaweza mimi akanifanya chochote kile. Na hata hiyo serikali yako yenyewe kwangu mimi inakaa yani. Yaani naona kama vile unajisaulisha yani. Hujui kama mimi ni nani hapa kijijini. Ha? Tulia Zizo. Tulia. Leo nimekusamehe. Lakini siku nyingine utailipia hii.
Zumba, mbona kinyonge sana? Na sikutegemea kuona kontaa kama unapigwa mbele yangu.
Sikia Zizo. Huu mchezo sio wakati wake kucheza hapa. Kuna sehemu yake. Kwa hiyo leo tumwache ameshinda yeye, lakini kuna wakati ataingia kwenye 18.
Big Kaka, ukweli macho yangu hayaamini kama nimekuona kwa mara nyingine. Na hii yote ni baada ya kupokea taarifa kwamba umefariki. Taarifa za msiba wako ziliniumiza sana. Mimi kama mwenyekiti, hasa kijana, na nikikumbuka kwamba ulinipigania sana mpaka mimi napata hii nafasi. Kikweli niliumia. Na hata hapo niliposikia kwamba Mbwela karudi, imenipa wakati mgumu sana kuliamini hili. Nikasema hapana, bora niende mimi mwenyewe nikajithibitishia kwa macho yangu. Kumbe upo ndugu yangu. Bwana, niseme karibu tena kijijini na kuwa na amani. Ulivyoniacha mwenyekiti ndio umenikuta. Ingawaje na changamoto sana. Toka kuondoka kwako kijijini kumeibuka kundi kubwa sana la vijana ambao wamekuwa wakinipa shida katika utawala wangu. Na sio mimi tu, mpaka wanakijiji. Na hasa ni kundi hili la huyu kijana Zumba. Zumba na huyu kijana mwingine huyu nani Tanda. Wamekuwa wananipa shida yani kiasi ambacho tumekaa vikao na vikao, lakini tunaona kama hawataki kubadilika. Na mimi kama kijana, hata kama ni mtawala, nashindwa kusema kwamba nichukue ile maamuzi ya kuchukulia sheria, kwa sababu wengine wana wazazi ambao ni wajane pale. Sasa Bigi Kaka, naomba tusaidiane jambo. Na jambo lenyewe kwa kuwa umefika, tulirudisha ile kundi letu la ulinzi shirikishi. Maana wewe kidogo vijana wanakuogopa na wanakutii. Hii yote itanisaidia mimi kidogo kupunguza baadhi ya majukumu yangu. Lakini mimi nahitaji umdhibiti huyu Zumba. Zumba amekuwa msumbufu, amekwenda polisi sio chini ya mara 7, anakwenda anarudi, na akirudi anakuja na jipi. Naweza amini imefikia hatua anamuoa binti wa mtu kwa shilingi 550. Hebu angalia dhara ulioje. Baba mtu amekwenda pale kwake katolewa ndalo na upanga, kamtoa lalu kabisa. Sasa kwa kuwa umekuja, naomba unisaidie ndugu yangu, mimi kama kijana mwenzio, lakini kama mwenyekiti wako, nisaidie kumdhibiti huyu bwana.
Sawa mwenyekiti, kwanza pole sana pia kwamba najua ulipata mtikisiko mkubwa sana kwa kujua kwamba umepoteza nguvu kazi ya kijiji chako. Hata mimi pia najiona kabisa ni muhimu sana katika kijiji changu, kwa sababu mimi ni kijana ambaye natakiwa nipambane ili mradi kuleta maendeleo ya kijiji. Ni kweli nilikufa lakini nikafufuka.
Inawezekanaje ndugu yangu?
Kikweli mwenyekiti, sikufa, ila ni mchezo tu ambao nilicheza, na hii yote kwa sababu ya mdogo wangu Sengo. Nilifanya hivyo kwa sababu ampate mwanamke ambaye alikuwa ananipenda mimi kwa dhati. Kwa hiyo si lolote si chochote kwangu mahusiano. Kwa hiyo nikaamua kumwacha mdogo wangu ili aweze kufarijika katika maisha yake. Lakini hili jambo ambalo nimelikuta sasa hivi hapa kijijini ni jambo ambalo linaniumiza kichwa na linanihuzunisha sana. Najua sio kama serikali mnashindwa kufanya chochote kwa yule kijana, ila mimi naamini mnamlea kama mtoto wenu. Kuna wakati hakuna haja ya kutumia nguvu sana, japokuwa serikali ina nguvu na ina mkono mrefu sana. Kuna mambo mengine ya kifamilia. Kwa hiyo kama hili jambo lipo kifamilia, mimi nitalishughulikia pia kama kaka mkubwa ambaye nimeaminika na watu wa kijijini. Na pia nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa jukumu zito sana, kwa sababu unajua mpaka serikali ikiwa inakupa jukumu la kuwa mfano kwa vijana ni jambo kubwa sana. Naheshimu sana serikali yangu. Kwa hiyo nimelipokea hili jambo na nimeipokea kazi ambayo umenipa, na kuthibitishia Zumba atakaa sawa na hili jambo litakaa sawa.
Basi sawa, ila kitu kimoja tu niombe umbane kweli kweli, lakini sije kaleta madhara hapa kijijini. Usije ukamuua wala kumzuru kwa vyovyote.
Usijali mwenyekiti, yule mtoto mdogo sana, yani wala siwezi kutumia nguvu, nitatumia tu akili yangu ya kuzaliwa.
Big kaka. Haya bwana, hamna shida.
Karibu sana. Sisi ameondoka hapo, angefanya mpango wa chakula lakini ndio hivyo.
Ah, kuhusu swala la kula usijali. Hii nyumba bwana ndio ilipatia mimi ushindi. Kwa hiyo hapa nyumbani hata siku nyingine.
Sawa,
Haya, pamoja.
Imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Zile tankolea nkolea sizipati tena.
Hi hi hi. Oya. Hi hi. Oya we. Hi hi. Macho yangu naota. Oya, nimetembelewa na mzimu. Oya we, nimetembelewa na ghosti. Oya we, nimetembelewa na jini. Oya we, mwanangu si ulikuwa lapi wewe. Oya we. Hi. Hi. Oya. Oya. Oya we. Hi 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 hi. Oya, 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 oya. Hi hi hi. Oya, oya, oya. Big kaka. Oya we. Hi. Oya, oya mwamba. Oya, oya, oya. We mtu. Oya, oya. Oya ni yeye. Hakika ni yeye. Oya we. Mwanangu si ulidanji. Mwanangu si ulimbonji. Oya we. We si ulifariki wewe, uli rest in peace. Oya we, umekujaje mwanangu? Oya we mzimu au? Oya, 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 oya. Oya, mbona upeperuki? Oya sio mzimu. Oya, oya, hakika ni mwenyewe. Oya we mwanangu King. Ah, King kaka. Oya we ulikuwa mfalme ujue. Oya we, oya we ulikuwa mfalme ujue. Oya we, yani ulivyokuwepo wewe, yani kitaa kilikuwa kinachangamka ujue. Oya we, mwamba ulivyopotea mwanangu umepotea ji. Oya we, tukajua ushakufa ujue, tukajua ushadanji. Oya we, wana tulikuwa tunahuzunika ujue, kaa vimbwa yani vimasikio vimelala tu. Oya we, sema nini? Oya kama umerudi mwanangu, baridi barafu. Baridi barafu mwamba ile tulikuwa tunakukubali. Oya we bigi kaka, oya we king kaka, oya we mfalme ujue. Oya we kitaa kinachangamka ujue, ni shangwe ndelemo na vifijo. Oya we baridi barafu mwanangu.
kuna wapumbavu atileta.
Sema kuna maboya maboya nini wanajifanya wanajua nini wanatukalisha nini wanajifanya wao nini namba na nini. Sema nini? Oya we umekuja mfalme. Oya we hamna boya yoyote atakayezingua. Oya we nipe kwanza hizo gwala kingi, nipe tena hizo gwala kingi kingi, nipe tena sterling wangu hizo gwala kingi.
Mimi sijafa, nipo hai na nimerudi nyumbani sasa hivi kuleta amani. Kwa hiyo wala usijali wala nini, tuko pamoja. Oya.
Oya we kingi.